Za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini kule Instagram tunapatikana huko kama Ayoma TV. Karibu tuzungumze na meneja wa kikosi cha Namungo Football Club. Leo tunafahamu wana mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Al Hilal kutoka kule nchini Sudani. Al Hilal wamekuja hapa Tanzania kwa ajili ya kambi ya muda mfupi, lakini watapata wasaa wa kucheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Namungo. Vipi mchakato mzima wa Namungo kupata fursa ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ilikuwaje? Hatufahamu, atueleze hapo. Lakini pia unakwenda kuwa mchezo wa namna gani kwao? Pengine kuna kitu kitaongezeka, lakini nafasi waliopo kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi ni Zaina Muhammad, karibu. Meneja, habari yako?
Safi, mambo?
Safi, mzima?
Mzima.
Kwema?
Alhamdulillah.
Bado mnatamba na ushindi wa juzi dhidi ya KMC.
Tuwezi kusema tunatamba kwa sababu kushinda ni sehemu ya mchezo. Tumeshashinda, imeisha, tunajiandaa na mechi zinazokuja. Yes.
Ila furaha ilikuwepo kwa sababu ni ushindi mzuri na unaendelea kuweka sehemu nzuri.
Ya, ni kweli furaha ilikuwepo. Huwezi kushinda ukashindwa kufurahi. Tumeshinda, tumefurahi, lakini baada ya pale kinachoendelea sasa ni matayarisho ya mechi nyingine.
Meneja, tueleze tu mchakato wa nyie kupata fursa ya kucheza mchezo wa kirafiki na klabu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia nje ya Tanzania ni Al Hilal ya nchini Sudani.
Sisi tulipata mwaliko wenyewe kwamba kuna timu inakuja kwa maana Al Hilal na wanahitaji mechi za kirafiki. Kwa hiyo sisi tulipopata taarifa ile ya kuwa ni moja kati ya timu ambazo zinatakiwa kwenda kucheza mechi ya kirafiki na Al Hilal, kwetu sisi ilikuwa ni fursa kubwa. Kama unavyofahamu, Al Hilal ni timu kubwa, ina mwalimu mkubwa ambaye anafahamika barani Afrika. Kwa hiyo sisi kama Namungo inatuongezea kitu kingine, ukiacha dakika 90 tu za uwanjani, lakini yako mahusiano mengine ambayo tunakwenda kuyajenga nje ya dakika zile 90. Kwa maana viko vitu ambavyo tunaweza tukajifunza pia in terms of namna ambavyo timu inaongozwa, lakini namna ambavyo tunaweza tuka share experience baina yao na sisi kama viongozi. Kwa hiyo imetuongezea kitu kwa kiasi kikubwa na kwetu tunaichukulia kama ni fursa kubwa.
Mechi ambayo pengine inaweza kuwaongezea kitu na kocha ambaye ni mkubwa, umesema mzungumzia kocha Ibenge hapo. Pengine hii ni fursa adhimu kwa klabu ya Namungo kupata mwaliko kama huu.
Sijakupata vizuri?
Mnakwenda kucheza na timu ambayo ni kubwa, lakini na kocha mzuri, umemzungumzia hapo kocha Ibenge, namna ambavyo umemuelezea. Hii pengine ni fursa kwenu kama klabu ya Namungo.
Ya, ni fursa kama ulivyosema, kwa maana fursa ya kujifunza vitu vingi, na kila mmoja kwenye timu kwa idara yake atapata nafasi ya kujifunza. Ndio maana nikasema nje ya dakika zile 90 yako mambo ambayo tutajifunza sisi kama timu. Hatuendi tu kucheza dakika 90 zile zile, lakini namna ambavyo tunaweza tukashare mambo mengi baina yao na baina yetu. Ukweli ni kwamba sisi Namungo tutajifunza zaidi kuliko ambavyo wanaweza kujifunza vitu vingi kutoka kwetu. Sisi tuna nafasi kubwa ya kujifunza vitu kutoka kwao. Ndio maana nikasema ni fursa kwa timu yetu.
Mara kwanza mnaambiwa kwamba Al Hilal wanakuja wataweka kambi Tanzania, mtapata fursa ya kucheza nao mchezo wa kirafiki. Kitu gani ambacho kama viongozi cha kwanza mlikuwa mnakifikiria?
Tumeifikiria Namungo zaidi kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa maana unapocheza na timu ile, watu wengi watatolea macho, sio ndani tu, nje ya nchi pia. Wale wanajua kwa nini Namungo? Kwa nini Al Hilal wanacheza na Namungo? Namungo kuna kitu gani? Kwa hiyo hatukutizama sisi binafsi, lakini tumeitizama Namungo namna ambavyo inaweza ikatajwa nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumekitizama na tunaamini kitatuongezea kitu hapo baadaye.
Wachezaji vipi walivyopokea swala hili pia?
Kwanza ni fursa, unajua kupata hiyo nafasi ya kucheza mchezaji kwake ni fursa. Kuna swala la kitimu na kuna swala la mtu mmoja mmoja. Huwezi jua maisha ya mpira yana namna yake. Unaweza ukacheza vizuri leo, kesho ukasikia kitu kingine kimezungumzwa na mchezaji. Sio tu kupitia sio tu kwa Al Hilal wenyewe, lakini pengine kupitia mchezo huo mtu akapata fursa nyingine. Kwa hiyo ni fursa kwa kila idara ambayo inakwenda kushiriki kuona namna ambavyo mchezo utachezwa. Kwa mchezaji ni fursa, upande wa benchi la ufundi ni fursa kwa kila mtu ambaye anakwenda kucheza hii mechi. Yeah.
Maandalizi sasa kuelekea katika mchezo huo, tueleze.
Yako vizuri, tumeshafanya maandalizi ya kutosha. Kama unakumbuka tulikuwa na mechi na KMC, tumeimaliza. Jana tumefanya mazoezi, tumemaliza. Though sio mchezo wa pressure kubwa sana. Ni mchezo wa kirafiki lakini kuna heshima pia inatakiwa iwekwe kama timu. Kwa hiyo tumeshafanya maandalizi ya kutosha. Tuko tayari kwa ajili ya mechi.
Uko tayari?
Yeah.
Na wao pia walifika jana, mmepata wasaa pengine wa kuzungumza hata na viongozi wao?
No, hatujapata hiyo nafasi, hatujapata hiyo nafasi. Kwa kiasi kikubwa tutaipata leo.
Mtaipata leo. Pengine tutegemee mazuri zaidi kwa Namungo.
Ya ndo kitu ambacho sisi tumejipanga nacho. Hatuwezi kwenda kwenye mechi tukasema tunaenda kufungwa, ni ngumu sana. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha tunakwenda kupambana kwa dakika 90 tuweze kupata matokeo. Kama nilivyosema, ni mechi ya kirafiki, lakini mechi ambayo inatakiwa heshima ya klabu iwekwe pale.
Meneja, mpo katika nafasi ya 6 kwenye msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara bila shaka, na sio nafasi mbaya sana, lakini nimeshawahi kushiriki katika michuano ya kimataifa. Pengine target ni nini kwenye hii raundi ya mwisho iliyobakia na mchezo wa takriban 9 sasa?
Tuna michezo 9 kama ulivyosema, tuna michezo kadhaa nyumbani isiyopungua 5 na michezo michache nje. Hatutizame michezo ipi iko nyumbani ni michezo ipi iko nje. Target yetu ni kuhakikisha tunashinda kwa kila mchezo ambao uko mbele yetu. Kwa hiyo kwenye raundi hii ya pili tutapigana kuhakikisha tunashinda michezo ambayo imesalia. Michezo hiyo 9, tarehe 4 tuna mchezo na Young Africans Dar es Salaam. Kwa baada ya mechi hii tutarejea nyumbani kwa ajili ya FA dhidi ya IF tarehe 29. Nako pia tuna target ya kuhakikisha tunashinda, tunakwenda kwenye raundi inayofuata and then tutarudi Dar es Salaam kwa ajili ya mechi na Young Africans. Kwa hiyo tunajiandaa kwa kila namna ambavyo tunapata nafasi ya kujiandaa kwa mechi zote ambazo zimesalia. Hatujiandai kwa mechi moja moja, ingawa kila mechi ina mpango wake. Kwa hiyo tunajiandaa kwa kila mechi ambayo tunakwenda kucheza.
Target ni kumaliza katika nafasi hii pia sasa, kwa sababu ya 6 mpo,
Mwanzo tulikuwa na target kubwa ya kwenda kwenye top 4. Ukitizama umbali wa point na mtu ambaye yuko nafasi ya 4, unaweza ukaona kuna gap kubwa sana na kwetu. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba hatuondoki namba 6 kuja chini. Ni namba 6 kwenda nafasi ambayo inafuata pale juu. Yeah.
ila sio kushuka zaidi na huko kwenye FA umekugusia, tunafahamu ndio sehemu ambako tiketi inapatikana pia ya kushiriki kimataifa kama hautofikia kwenye zile top 4 kama ambavyo mmeeleza hapo.
Sio kushuka chini, sio kushuka.
Huko vipi malengo yenu, na ndiko ambako pia kulipo nafasi yenyewe kushiriki kimataifa msimu ule ambao ulipita?
Kama nilivyosema, tunacheza na IF Jumapili nyumbani. IF ni timu bora, ina wachezaji wazuri. Tumebakiwa na nafasi ya kuionyesha Tanzania kwamba tunaweza tukapata nafasi kupitia FA. Kwa hiyo tuna mechi hiyo tunaichukulia na umuhimu mkubwa, tunakwenda kupambana kuhakikisha tunashinda. Hatuwadharau IF, ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini tutakwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo bora, twende kwenye nafasi ambayo inafuata.
Zungumza na mashabiki wa Namungo, waeleze kile ambacho nyie ni malengo yenu, lakini pia mnawaomba lipi mashabiki wa Namungo walioko kule Ruangwa, lakini pia sehemu mbalimbali hapa Tanzania.
Kwanza wanatusapoti wakati wote, tunawashukuru sana. Moja kati ya timu ambayo ukiondoa hizo timu nyingine, lakini ina mashabiki ambao wanawasapoti muda wote ni pamoja na Namungo. Kwa hiyo tunawashukuru kwa support yao na tuwaambie waendelee kutusapoti. Jambo kubwa ni kwamba tutaipigania nembo ya Namungo, tutaipigania klabu ya Namungo. Hatumpiganii mtu mmoja mmoja. Tutaipigania nembo ya Namungo kuhakikisha kwamba inaendelea kupata heshima ambayo iko nayo kwenye ligi kuu na ndani ya nchi pia.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, tulikuwa na meneja wa kikosi cha Namungo Football Club na sasa hivi wanaelekea kule Chamazi kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Ameeleza hapo namna ambavyo walipata fursa ya wao kushiriki katika mchezo huo wa kirafiki. Al Hilal wako hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kambi ya muda mfupi na wenyeji wao ni Simba Sports, lakini mchezo wa kirafiki watacheza dhidi ya Namungo leo, lakini Azam FC pamoja na Simba. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela.